Tunakuheshimu, tunakujali wewe ambaye umetupa nafasi ya kutuamini sisi SQF TV kukuletea habari hizi ambazo tunakuletea. Na kama bado hujasubscribe, basi fanya kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata taarifa kama hizi. Bado tupo Kivunge hapa Unguja na tumeweka kambi ya upasuaji midomo sungura au midomo wazi kwa watoto hapa na watu wazima. Jana tumefanya, leo tupo bado tunaendelea. Lakini nipo na madaktari bingwa na wao watazungumza. Daktari ataongea vizuri kitu gani ambacho kimefanyika na kitu gani ambacho kinategemea kufanyika.
Sasa hivi bado tunaendelea na zoezi letu la upasuaji wa midomo wazi hapa hospitali ya Kivunge Unguja. Na leo ni siku ya pili, tumefanya upasuaji wa watoto watano. Kati yao watoto watatu walikuwa na cleft lip na wawili walikuwa na cleft palate. Upasuaji umeenda vizuri. Kwa hiyo bado tunatoa wito kwa ambao watakuwa wamesikia tangazo hili waje, kwa sababu bado tupo tunaendelea kufanya hizi operation.
Changamoto katika kazi zinatokea na ni jambo la kawaida katika kazi. Na hapa daktari wa usingizi na ganzi anatueleza changamoto zipi ambazo wanakutana nazo wao wakati wa kufanya zoezi zima la upasuaji.
Changamoto kwamba siku tulizopewa ni chache, ni kwamba ni siku wagonjwa walikuwa wengi, kwa hiyo ilibidi tufungue theater mbili. Kwa hiyo kufungua theater mbili kwa uchache wetu kidogo sisi anesthesia ni changamoto, kwa sababu watu wa kempo wamekuja na anesthesia mmoja, tumefungua kule maternity, kwa hivyo shida inakuja kwenye kulaza, inabidi huwezi kulaza mtu peke yako, kwa hiyo unasaidiana. Kwa hiyo mnaenda kulaza kule, baadaye unarudi huku, yule ana maintain, wewe unakuja huku unafungua theater nyingine, unaendelea na procedure. Kwa hiyo ni changamoto za kawaida.
Kati ya watu wenye tabasamu ambalo halijifichi ni wazazi wa watoto hao ambao wamefanyiwa upasuaji. Naye yuko hapa anatueleza tabasamu lake limerudi kwa kiasi gani na nini ambacho anakitegemea zaidi.
Nashukuru kwa huduma ambayo imepatikana. Nashukuru kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na madaktari wamefanya huduma nzuri. Biiznillahi tunaangalia na huduma ambayo iliyobakia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itarejea kwa salama na amani. Mwanzo matumaini leo imekata tamaa, lakini biiznillah tukikwenda na wakunga wa afya anatupa maelekezo atapoa. Kwa hiyo tunafarijika ile kusikia kama atapoa, na tumeona huduma nzuri, tunashukuru. Tumefurahia huduma yao nzuri sana, alhamdulillah rabbil alamin. Changamoto ambayo ni nyingi sana mo, kwa sababu wakati wa kula hana amani, hapati maziwa yale ya kutosha ya mama. Kwa vile changamoto nyingi tu alikuwa anapitia. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu ashaleta wepesi wake. Nashukuru sana tena sana. Leo jana nimelala, yani nimeamka kazini na watoto wamenishangaa kwa furaha ambayo nimeipata. Nashukuru sana.
Kutoka hapa Kivunge, Unguja, mimi ni Daudi Samuel. Nikukumbushe tarehe 18 mwezi huu wa 7 tutakuwepo Pasiansi Mwanza kwa ajili ya kambi kama hii ya upasuaji. Madaktari watakuletea huduma. Mimi Daudi Samuel nitakuletea taarifa hizi ambazo zinaendelea humu katika vyumba vya upasuaji, lakini kwa ujumla zaidi kambi hii namna inavyoenda. Endelea kuwa na sisi, tunakuheshimu sana.